Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa kwa wanachama, wafuasi wake na wananchi wote kuwa Septemba 8 mwaka 2025 Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam itaanza kusikiliza kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Mughwai Lissu. Taarifa iliyotolewa leo Septemba 3, 2025 na mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa chama hicho Brenda Rupia imeeleza yafuatayo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kuwataarifu wanachama, wafuasi wake na wananchi wote kuwa tarehe 8 Septemba mwaka 2025 Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam itaanza kusikiliza kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Awali kupitia mfumo wa mashauriano, kesi hii ilionyesha kupangwa tarehe 12 Septemba mwaka 2025, lakini kwa mujibu wa wito wa mahakama summons aliyopokea mwenyekiti, usikilizwaji wa kesi hii sasa rasmi utaanza Septemba 8 mwaka 2025. Chadema tunatoa wito kuwa kesi hii haina sura ya kawaida ya jinai, bali ni mwendelezo wa mipango ya kisiasa ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan dhidi ya mwenyekiti Lissu na chama chetu kwa lengo la kukandamiza haki za msingi za wanachama. Tunatoa wito kwa wananchi wote, wanachama, wanaharakati, vijana, wanawake, wazee pamoja na jamii ya kimataifa kufuatilia kwa ukaribu na kufika mahakamani kwa wingi siku hiyo. Imetolewa Jumatano tarehe 3 Septemba 2025. Mwisho wa barua hiyo ambayo imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa chama hicho Brenda Rupia. Hii ni BMTV Tanzania. Endelea kutufuatilia hapa YouTube kwa kulike, kusubscribe, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wenyewe wajumuike katika familia hii ya BMTV Tanzania kwa habari, taarifa, burudani, michezo na hata habari nyingine kemkem. Mimi ni Baraka Peter, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.